Zaidi ya familia 300 katika kaunti za Homa Bay na Kisumu zimelazimika kuhama kwao kufuatia mafuriko yanayozidi kuhangaisha wakazi wa kaunti hizo. Majumba zaidi ya 200 yamegubikwa na maji katika kijiji cha Nyasanja, kaunti ya Homa Bay, baada ya mto Lambwe kuvunja kingo zake. Na katika kaunti ya Kisumu, kijiji cha Kapuothe kimefurika kufuatia ukosefu wa mabomba ya kusafirisha maji. Laura Otieno sasa anaarifu.
Taswira katika kijiji cha Kapuothe, eneo bunge la Kisumu Central. Maji yakifurika kufuatia ukosefu wa mabomba ya kupitisha maji ya mvua. Kwa sasa zaidi ya familia 20 zimesalia bila makao, huku wengine wakilazimika kuishi katika majumba yaliyogubikwa na maji kwa kukosa pa kuenda. Wakazi hao wakilalamikia utepetevu wa serikali kwa kukosa kuchimba mitaro ya kupitisha maji.
Sasa tuna chochote, net, kila kitu. Tuko na watoto na wanaume hapa. Sasa tunaomba serikali tafadhali atusaidie, hatuonekani kama watu kweli.
Atusaidie kutengeneza hii mto kubwa kuenda baharini kubwa, ili hata sisi naye tukuwe na mfumsiko, kuwacha kulilia serikali kila saa.
Katika kaunti ya Homa Bay, familia zingine 200 kutoka kijiji cha Nyasanja zimehama kwao baada ya mto Lambwe kuvunja kingo zake Jumapili usiku. Zaidi ya ekari 20 ya mazao ziliharibiwa huku mali nyingine ya thamani isiyojulikana ikisombwa na maji.
Makuki imeenda, mahindi imeenda, kila kitu imeenda. Kwa hivyo watu wanahangaika hapa Lambwe. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu ama county government ili atuje atusaidie.
Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akitoa wito kwa wahisani kushirikiana na asasi za serikali ili kutoa msaada kwa waathiriwa.
These counties cannot carry this response alone. We are doing our best, but our resources are pretty limited. So we are asking for the national government support, development partners support. And when we ask for national government support, we are not saying that we are doing nothing.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia zingine 100 katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, pia ziliokolewa baada ya majumba yao kugubikwa na maji Jumapili usiku. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.